Upendo peke yake mimi kwenye mahusiano hunitoshi. Hello guys, karibuni katika video ya siku ya leo. Na kama ni mara yako ya kwanza umekutana na hii channel, karibu sana. Naitwa Joan Thomas na hii ni channel ambayo huwa naweka masuala yote yanayohusiana na mazoezi, chakula, utunzaji wa ngozi na afya yako kwa ujumla. Na katika video ya siku ya leo, anyway, niliweka status nikawapa uhuru wale ambao huwa wanaangalia status zangu kwamba ni vitu gani wanahitaji kuvifahamu kwa kina, waulize maswali ya kila kitu ambacho wanataka kukisikia kutoka kwangu nikielezee au yeah, hivyo. Sikutarajia guys kama mngeuliza maswali ambayo mmeniuliza. Ila kwa kuwa nilishasema nitayajibu maswali yote, basi nitajibu tu, nitajibu. Hapa nitayaona maswali yenu kwa urahisi. Na kama shi kuuliza swali sikukujibu, nitakujibu leo. I'm very sorry, kwanza nitakuwa nimechelewa lakini hivyo. Okay. Maswali ni mengi, nitajibu kadiri tutakavyoweza. Kama uti wa mgongo umejikunja kwa chini, uko na maumivu makali, unatakiwa ufanyeje? Hilo tatizo sio la kuzaliwa, limetokea tu. Kwanza kabla hujafuata ushauri ambao tunakupa huku online, ningekusihi uende hospitali, wakuchukue vipimo, waangalie kwa kina, au kama ndo wameangalia umekuta umejikunja, obviously kuna mazoezi huwa wanatoa madaktari, mazoezi ya kunyoosha mgongo kwa chini ya uangalizi wao. Lakini pia kama umeshawahi kufanya hivyo na bado hauko poa, ni kwa mazoezi ya kunyoosha mgongo na kiuno kupunguza maumivu ambayo nimeweka kwenye hii channel, unatakiwa ujaribu kuyafanya, lakini uyafanye kwa umakini. Mazoezi ya kujinyosha yanasaidia sana katika kuweka mwili wako sawa, misuli kama ina matatizo, muscles zinauma, whatever. Unaweza ukafanya mazoezi ya kujinyoosha ukapata ahueni, au kama ni mgongo, fanya mazoezi specific ya kunyoosha mgongo ambayo tayari nimeweka. Nashukuru baadhi ya watu wananipa mrejesho kwamba yamewasaidia. Kwa hiyo na wewe kama hili tatizo linakuletea maumivu na umeshafanyiwa uchunguzi wa kina, ningekusihi ufanye mazoezi ya kunyoosha mgongo wa chini, ambayo link ni hii kwenye hii video. Na nadhani comment yako umeiacha kwenye hii video. Lakini pia kuna video nyingine pia hii hapa ya mazoezi ya kunyoosha mgongo, kupunguza maumivu and all those stuffs. Uyafanye, fanya mara mbili kwa siku na urudie video mara mbili mbili. Yaani ukifanya mara ya kwanza, round ya kwanza ikiisha, fanya tena round ya pili na ufanye asubuhi na jioni, natumaini utapata ahueni. Na ningeomba unitafute kunipa mrejesho na uniambie jinsi unavyoendelea, ili kama kuna kitu kingine naweza nikakushauri pia nikushauri. Okay. Na vyakula vya kuongeza hips na makalio vingine huku havipo. Huyu ni Jacqueline Peter ambaye alicomment kwenye video ya kuongeza makalio na hips. Ambacho unatakiwa kukifanya kama vyakula vingine havipo, chagua vile ambavyo vipo, ambavyo unaweza kuvipata kwa urahisi, kisha uvitumie kwa kiasi kikubwa. Sawa? Sio lazima ule vyote ambavyo vimeandikwa, ila hakikisha vilivyopo unakula kwa kiasi kikubwa. Katika video hiyo hiyo Joyce Zawadi Rose kauliza malipo yanakuwaje? Kila programu ina gharama zake. Kuna programu ya mwezi mmoja, programu ya miezi miwili, programu ya miezi mitatu na programu ya miezi sita. Na hizi programu zinatofautiana siku za Zoom. Kwa mtu ambaye anajiunga na programu ya mwezi mmoja ataweza kuonana na mimi katika mazoezi ya live mara moja kwa wiki kila wiki. Na mtu anayejiunga programu ya miezi miwili, ina maana kwa wiki tutaonana live, tutafanya mazoezi kwa pamoja Zoom mara mbili kwa wiki. Programu ya miezi mitatu pia tutaonana Zoom mara tatu kwa wiki na tutafanya mazoezi ya live. Tofauti ya kufanya mazoezi peke yako na ukiwa unafanya mazoezi na mtu ni kwamba unaweza ukafanya zaidi ya pale ambavyo unahisi ungeishia. Mazoezi ya live na I mean mazoezi ya Zoom Wengi huwa yanawachosha kwa sababu na kusimamia ipasavyo. Ndani ya dakika 60 unakuwa hoi bin tabani, umeunguza calories za kutosha na unaendelea kuenjoy safari yako ya mazoezi. Kwa hiyo kama unahitaji kujua gharama za program, kila programu ikoje, tuna PDF yenye maelekezo sahihi, nitumie ujumbe kupitia namba zangu za WhatsApp pia utapata maelekezo ya kina. Katika video ya dakika 9 ya mazoezi ya mwili wa juu, Zinabo 99 ameuliza, haya mazoezi ya juu unapungua mwili wa juu tu ama? Unapofanya mazoezi ya kupunguza mafuta yaliyokithiri mwilini utapungua sehemu zote zenye mafuta yaliyokithiri mwilini. Kwa hiyo hata kama mazoezi tumeandika kupunguza mwili wa juu, ni kwamba mengi yana target misuli ya mwili wa juu, unapopungua mwili ukaze vizuri. Kumbe unapungua mikono ikaze vizuri. Ndio maana unakuta mazoezi yake tuna target misuli ya mikono, au kama ni mabega uyachonge vizuri ya. Kwa hiyo unakuta ni kwa ajili ya kushepu zaidi, lakini katika kupungua utapungua sehemu zote zenye mafuta yaliyokithiri mwilini. Unahitaji kupunguza uzito, ni la kilo 87. Ukitaka kupunguza uzito, jambo la kwanza hakikisha unazingatia vyakula. Kama ulikuwa unakula sana vyakula vyenye wanga mbaya, acha. Wanga mbaya ni pamoja na nafaka zote zilizokobolewa, yaani ngano nyeupe, ubwabwa, sembe. Punguza hivyo vyakula, uviache kabisa na ule mbadala wake ambazo ni nafaka zisizokobolewa. Ongeza mboga za majani katika mlo wako, ongeza matunda, matunda yenye calories kidogo, kula protini kama ambavyo tumeelezea katika video za vyakula. Na uanze kufanya mazoezi. Katika video ya kusimamisha matiti, dada, mazoezi haya ni ya siku ngapi? Mazoezi haya ni mpaka pale utakapopata matokeo. Kwenye brown bread inaweza kupaka siagi ya karanga au asali wakati wa kutumia. Kama lengo lako ni kupunguza uzito, tumia siagi hiyo kwa kiasi kidogo sana, labda nusu kijiko, kwa sababu ina calories nyingi sana. Na ukishindwa kubalance vyakula vya siku nzima, hautapungua. Acha tu nikwambie kitu, kupunguza mwili, kupunguza tumbo ni jumla ya vitu vyote unavyokula, sio hicho tu kimoja. Hicho kimoja tunasema kinaweza kikaa sahihi au sio sahihi kwa kuangalia tu calories, kwamba tunajua siku nzima hutakula tu hichi, utakula na vyakula vingine. Lakini sasa kama tu mlo mmoja umeshakula calories 1000, je, siku nzima mpaka ishe utakuwa umeshakula calories 3000 wewe? Kwa ndio maana tunadhibiti kuanzia chakula kimoja kimoja, chakula vyenye calories kidogo, na sio kwamba vyakula vingine ndio usile milele. Unachanganya tu siku moja moja kidogo, unarudi katika mstari kidogo, unarudi kwenye mstari. Maisha yanaendelea na unaendelea kufurahia safari yako ya kupunguza uzito. Guys, nina maswali mengi alafu sikujua kama nina maswali mengi kiasi hichi. Katika video ya kuongeza makalio na hips, kwa siku unafanya mazoezi mara ngapi? Kwa siku unafanya mazoezi mara moja, na tena sio kila siku. Ukifanya leo, kesho unaruka, kesho kutwa unafanya, kesho unafuatia ufanye. Na maana siku ambazo unaruka ndio siku ambazo makalio yako yanakuwa. Okay? Yeah. Sasa hapa naona nina maswali mengi. Siwezi nikajibu yote. Naomba niende WhatsApp. Maswali ya WhatsApp ni mengi. Naomba nijibu tu swali moja, 80, kwa sababu video itakuwa ndefu, na ile ni swali la kwamba umeolewa. Ya, hili ndio swali la mwisho najibu kutoka WhatsApp. Japokuwa kuna maswali mengine mengi, nitajitahidi ni type, nitawaandikia kwa kuwa mpo kwenye namba zangu. Nitaandika. Nitawajibu private. Swali ambalo nimeulizwa sana, umeolewa, una boyfriend, upo kwenye mahusiano, una watoto, una familia, all those stuffs. Yaani guys, mko interested na vitu ambavyo hata sikujua kama you want to know. Okay. Anyway, kama unavyoona sina pete ya ndoa wala ya uchumba, kwa hiyo inamaanisha niko sijaolewa na sina familia na niko very young, ni mdogo. Nadhani niko sawa, niko okay, sipo kwenye mahusiano japokuwa ningeweza kuwa kwenye mahusiano, lakini bado sijapata mtu ambaye anaweza kaniweka kwenye mahusiano nikafurahia, nikawa okay, siwezi nika publicize kwamba nikasema tu publicly kama hivi kwamba nipo kwenye mahusiano and like that. Yeah, sijui kwa nini nimeuliza hili swali kwa sababu halihusiani hata na video zangu za YouTube, lakini anyway, kwa kuwa ni subscribers wangu ni hivyo, ni hivyo, ni hivyo, sipo kwenye mahusiano, na ikitokea nimekuwa kwenye mahusiano nadhani itajulikana tu. Upendo huwa hajifichi, na mimi napenda mtu ambaye nitakaye kuwa naye kwenye mahusiano basi ndio awe mtu ambaye nitaishi naye forever and ever. Na upendo peke yake mimi kwenye mahusiano hunitoshi.
Nataka niweze kumingle na wewe, yani completely kwenye kila sekta, kwenye kila kitu. Tuwe yani tuendane, tumatch, sio tu you love me, I care for you and all, hivyo tu mi sitaki. Nataka kama huu ni muda wa kusafiri, wote tuwe free kusafiri. Nataka tuende Paris, tuende Paris wote. So wewe makazi yako yanakubana, huwezi kwenda popote. I don't like, sitaki relation ya hivyo. Nataka mtu ambaye atakuwa free like me. Yeah. Nataka mtu ambaye tunaweza tukashirikiana tukatafuta hela wote, yani pesa kama ni pesa, maana unajua pesa pia zinaweza zikawezalisha kama uko vizuri. Kwa kama nitaweza kutafuta naye everything vizuri, tukaweka mikakati vizuri, tukahustle together, that's beautiful. Nadhani hiko ndo kitu ambacho mimi nakitaka. So kama nahitaji mtu tajiri, kwa sababu mimi mwenyewe naweza kutengeneza utajiri na uwezo wa kutengeneza utajiri. So I don't care kama una hela au hauna, ila tu uwe na akili. Uwe na akili na uwe unajua kutumia kompyuta. Anyways, I'm not looking for a man right now, so ikitokea itajulikana tu. Okay, bye bye guys, tuonane katika video zijazo.